Ya campaign ambayo ilikuwa ni kama kampeni zingine, mtu ni afya, sijui elimu ni nini, lakini zote zilifanikiwa kupitia vyombo vya habari. Kwa maana hiyo, toka kipindi hicho wenzetu walitambua kwamba vyombo vya habari ni strategic partner, ni strategic partner katika kuhakikisha kwamba ni kwa jinsi gani tasnia ya habari inachangia hatua za maendeleo. Na hii inatupeleka kutambua kwamba sisi kama wanahabari, tukirejea mazungumzo ama hotuba ya jana ya Mheshimiwa Rais, alituambia vyombo vya habari ni strategic partner. Sisi kama vyombo vya habari, na hata nikichukulia mfano wa Wizara ya Elimu na wizara nyingine na taasisi nyingine, na hii ni kwa taasisi za serikali, hata taasisi za serikali, wote tumekuwa tunaona kwamba ni lazima tufanye kazi kwa karibu na huyu strategic partner katika kuhakikisha kwamba the strategic function ya communication katika kufikia malengo ya taasisi, kama ni malengo ya serikali, inafanyika. Na inafanyika kuhakikisha kwamba huyu stakeholder namba moja kwenye media, mwandishi wa habari, chombo cha habari, anajengewa ama tunajenga mahusiano na yeye. Sasa ili kufikia huko ni lazima tujenge mawasiliano, lazima tujenge mahusiano, na tutakapojenga mahusiano kwa pamoja tutakuja na mikakati ambayo inawezesha kufikia malengo hayo. Kwenye sekta ya elimu, kama ulivyoniuliza, tunatumia ama tunashirikiana sana na vyombo vya habari kutengeneza malengo ya jinsi gani ya kuweza kufikisha ujumbe wote muhimu ambao Watanzania hata nje ya Tanzania wanahitaji kufahamu ili waweze kuchukua hatua ambazo ni stahiki, ikiwemo kuhakikisha watoto wanaenda shule na kadhalika. Lakini katika kufikia hatua hiyo, tunachokifanya ni kuhakikisha tunajenga uelewa wa pamoja, ambao ni jambo muhimu sana, ili vyombo vya habari na wanahabari waweze kufikisha ujumbe ambao sisi tungependa uweze kufikia wananchi. Ni vyema wakapata elimu na uelewa ambao ule tunao. Haiwezekani tukajifungia ndani sisi na sera zetu tukiamini kwamba vyombo vya habari vitaweza kuchukua na kuipeleka. Mimi huwa na usemi nasema, dada Pili, vyombo vya habari ni natural partner, ni natural partner wa taasisi yoyote, kwa sababu ili kufikia lengo ni lazima tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo sasa hivi mikakati mbalimbali ikiwemo vipindi, ikiwemo advocacy campaigns mbalimbali, ikiwemo mijadala, bila kusahau ikiwemo kutumia feedback ambayo sasa hivi imekuwa rahisi sana kuipata kutoka kwa wananchi na kuwapelekea taarifa, hususan kupitia vyombo vya habari hivi vya kidigitali. Lakini kingine ambacho nafikiri ni muhimu tunaweza kukifanya na tunakifanya ni kujua audience yetu. Kujua audience yetu inataka kula nini. Jana dada Salome alizungumzia hapa, audience yetu ingependa kupokea kitu gani na katika njia gani. Na hiyo tunaweza kuifanya na kuijua kwa urahisi sana kupitia mahusiano na vyombo vya habari. Na kwa sababu hiyo tutajua audience fulani inapokea chakula kilichotayarishwa kwa aina hii ama maudhui yaliyoandaliwa kwa aina hii kupitia vyombo gani. Kwa hiyo tunachofanya pia ni kutambua audience yetu, kutambua zile characteristics zake na media gani wanaipokea ili kuweza kufikia ujumbe. Kwa haraka haraka, cha kingine ambacho ningependa kukisema ambacho tunakifanya ni kutambua the media trends.
Okay.
Media trends zinatusaidia kujua wapi, njia gani ya kupita kwa kufanya kazi na media ili kufikisha ujumbe na kuleta mabadiliko. Media inabadilika, hatuwezi kuendelea kusubiri trend ambayo labda ilipita. Lazima tuangalie sasa hivi kuna digital platform, sasa hivi kuna jinsi mbalimbali ambazo pia vyombo vya habari vinaenda vikibadilika. Kwa hiyo na sisi tunakwenda navyo na kuona jinsi gani tunatumia mabadiliko yale kuweza kufikisha kwa wananchi. Na cha mwisho ambacho ningependa kusema leo ni sasa hivi kuna uwezo wa kupata feedback nzuri sana na kwa haraka sana kutoka kwa wadau. Sasa feedback ile mara nyingine inakuja katika njia ambayo tunaweza tukaiona negative au tukaona labda ina changamoto. Sisi tunaitumia ile kuhakikisha kwamba tunapeleka the right information. Hatukimbii wala tusiogope, ule uhusiano wetu tusaidie kupokea ile feedback na kuweza kufikisha the right information. Hivi vyote vinawezekana kwa sababu Tutakuwa tumejenga ushirikiano na kwa pamoja tutatengeneza mikakati na huyu strategic natural partner katika communication. Asante.
Nashukuru kwa maelezo mazuri marefu kwa Asa na dada Sabra. Najua pamoja nyinyi wote ni communication experts. Nimewapitia zile CV zenu. Nataka kujua challenges ambazo tunakumbana nazo tukiwa tunataka tufikishe ujumbe fulani ambao sisi tunadhani labda kwa upande wetu sisi kama labda serikali au institution fulani tunataka tufikishe, lakini what are the challenges do we usually come across? And kwa ufupi naomba uangalie hiyo Asa, lakini masuala vile vile ya sustainability ya hizo efforts inakuwaje? Karibu Asa, alafu tampa Sabra atueleze.
Asante. Mimi nitagusia maeneo mawili, lakini eneo la kwanza linahusu mkakati wenyewe wa mawasiliano, kwa maana ya mimi nimehusika kwa mara nyingi kwenye taasisi nyingi za serikali kusaidia mchakato wa kutengeneza communication strategy.
Ndio.
Kwa hiyo ni template ambayo kama ingeweza kufuatwa ipasavyo inatosha kufanya kila kitu kinachohusu communication kwenye serikali au kwenye taasisi nyingine yoyote. Experience au changamoto iliyopo kwenye eneo hilo ni kwamba robo tatu ya watu wengi ambao pia wanazo hizo communication strategy, robo tatu hawafuati utaratibu uliowekwa.
Wazifuatie.
Maana kwenye communication, hoja ambayo dada yangu amekuwa akieleza ya kuwa karibu na wadau, yani media, yani moja ya jambo la kwanza ambalo ni lazima ulifanye kwenye kutengeneza communication strategy, cha kwanza unafanya PESTEL na situation analysis. Yani ukishamaliza eneo, maana uelewe taasisi yenyewe ikoje, kwa sasa inafanya nini, mazingira gani ya nje na ya ndani yanayoweza kuaffect wewe kufikisha ujumbe wako kwa watu unaotaka wapate. Lakini eneo la pili ambalo ni muhimu ni stakeholders analysis, au wengine kwa wale ambao wamepita kwenye mchakato wa QMS, Quality Management Systems, wao wanatumia maneno kama interested parties na wanatumia positive and negative partners. Na kwa hiyo ukifanya mchakato huu wa stakeholders analysis, kwa mfano, una identify vyombo vya habari kama mdau muhimu katika mawasiliano yako, kwamba ungetaka una anticipate vitu viwili katika wadau. Cha kwanza, huyu mdau ananihitaji nini mimi? Yaani ni kitu gani kinachofanya anahitaji nini kutoka kwangu, lakini mimi nahitaji nini? Kwa hiyo wewe kama una ajenda ya kumfikia, utataka awe karibu. Unamjengaje karibu? Ndio unatumia njia mbalimbali sasa. Lakini la pili, mwisho, kuna maeneo ambako unaainisha namna ambavyo utakavyotengeneza ujumbe unaotaka kuwafikia. Na wadau wako tofauti. Wadau, yani chombo cha habari ni tofauti na bodi. Bodi ni mmoja wapo wa mdau. Wanunuaji wa bidhaa zetu ni tofauti na vyombo vya habari. Kwa hiyo lazima kila mdau anakuwa na test, aspirations na ana mahitajio tofauti. Kwa hiyo ni lazima utengeneze ujumbe ambao utamfikia kila mtu aone very unique kwake. Sasa changamoto iliyopo kubwa kwenye vyombo vya habari na hasa kwa sisi tunaohusika kutengeneza ujumbe wa kuwapelekea walaji, yani kwa maana kama napeleka kwenye vyombo vya habari ama napeleka kwa wadau wenyewe, changamoto kubwa imekuwa ni namna ya kutengeneza content, na hili ni tatizo kwa maafisa habari, lakini tatizo pia kwa waandishi wa habari. Kwa kumekuwa na concept sasa hivi ambayo imekuwa well developed na wengine wana misconceive ya constructive communication.
Communication.
Na wengi ukiongelea kuhusu sentensi hii wanafikiri unamwambia mtu awe tu anaandika kuhusu serikali, lakini concept ambayo ni pana kidogo inatokana na nadharia moja inahusu constructivism communication theory ambayo inahubiri kwamba zamani ilikuwa fikira kwamba mawasiliano ni wewe unapeleka basi. Baadaye wakasema mawasiliano ni two way traffic, kwa hiyo unapeleka unatakiwa upate feedback.
Naona pata.
Lakini fikira ya sasa na kulingana na hiyo constructivism communication theory ni kwamba mazingira, jamii unayoishi, Cognitive process, process ya mtu mwenyewe ya kisaikolojia ya namna anavyofikiri, anavyoweza kuweka memory, vina mchango katika kufikisha ujumbe. Kwa hiyo wewe kama unatengeneza ujumbe wako unataka umfikie mteja au mdau, basi lazima uyafikirie maeneo yote hayo ya kisaikolojia kwa maana ya cognitive process. Yani cognitive process ni process ya kisaikolojia inaweza kufanya wewe kuna matukio leo inaweza kutokea unamuona mtoto mdogo analia akimuona daktari, au anabatizwa anaanza kulia. Kumbe fikira yake ni kwamba daktari siku moja alimchoma sindano, anamuona mchungaji anayembatiza ni yule daktari aliyemtibu. Kwa hiyo yote process kama zote hizi they have to be taken on board unapotaka kuwasiliana au unapopokea ujumbe. Na hii imekuwa ni changamoto kwa maana ya kwamba wakati mwingine tunatengeneza ujumbe, wewe kama mwandishi wa habari au wewe kama afisa habari, kulingana na feelings zako ambazo ni za kisaikolojia, inategemea zimekuwa affect au mazingira yako uliyokulia, na huwezi kujua jina la mimi. Kwetu kule tuna matunda tunaita na ugali. Hayako sehemu nyingine yote. Kwa hiyo ukiniona nasema mimi ninaongea kwa sababu naongea katika setting ambayo mimi nimekulia na mazingira niliyokulia. Na ndio maana hata Ulaya wanaweza kuwa na setup au template ya mambo wanaoona ni muhimu ambayo kwetu inaweza sio ni muhimu. Kwa hiyo ni situation, kwa hiyo lazima tufikirie mazingira unaishi na una communicate katika mazingira gani. Kuna vitu tunavichukua tu kama kuokota kutoka kwa wenzetu na kuvi-conscientize, lakini wakati huo pengine havifiti katika mazingira yetu. Kwa mazingira yote katika communication yana, kwa maana ya theory hiyo sasa ya communication constructivism, communication theory, ni lazima utake on board mazingira yote ya aina tatu ya kijamii, kimazingira, kisaikolojia, ili ujumbe wako uweze kufika kwa wadau ipasavyo.
Nakushukuru Asa. Labda mpasie Sabra mic. Sabra, umekuwa ukifanya kazi kwa muda mrefu ukiwashauri watu kwenye private sector na hata kwenye serikalini jinsi gani ya